Sema: Mwenyezi Mungu, nimehudhuria mbele zako jioni ya leo. Nataka kupaza sauti mbele zako. Sauti yangu igeuze kwa sauti ya baraka. Kila nitakachokitamkia baraka kikabarikiwe. Kila nitakachokiondolea laana kikaondolewe. Kila nitakachotamkia ustawi kikastawi. Na mahali nitakapotamka mema yatokee mema katika jina la Yesu. Yape nguvu maneno ya kinywa changu. Yape nguvu maombi yatokayo katika kinywa changu. Yape mamlaka katika kunena. Yape mamlaka ya udhihirisho katika jina la Yesu. Tia mamlaka ndani yangu, mamlaka ya udhihirisho. Tia imani ndani yangu, imani ya kujitambua ya kwamba naweza nikabadilisha mazingira, naweza nikafuta laana, nikatangaza baraka na baraka zikatokea katika jina la Yesu. Naomba leo nitumie kufanya mabadiliko katika anga la Mwanza, anga la eneo hili la kanisa, anga la mtaa ninaoishi, anga la nchi yangu. Tuone ustawi, tuone baraka, tuone uweza wa Mungu katika jina la Yesu, ili kwamba ufalme wowote usio wa kwako uanguke kwa anguko kubwa katika jina la Yesu. Mji huu tunaoishi, ufalme wako utawale na utamalaki, na mamlaka yote isiyotokana na ufalme wako na utendaji wote wa aina yoyote na madhabahu ya aina yoyote iliyojengwa popote katika mji wetu na maeneo yote yanayozunguka likiwemo na ziwa Victoria pamoja na maingilio yake yote, Baba, leo yavunjike kabisa na falme zianguke, moto uwake katika kila kambi ya adui, wakati ufalme wa Mungu unaposhuka juu ya Mwanza pamoja na viunga vyake katika jina la Yesu. Leo ufalme wako uje juu ya Tanzania, anga lake pamoja na ardhi yake ikabarikiwe. Machipukizi ya baraka yatokee katika ardhi ya Tanzania na katika anga la Tanzania katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa sababu uko pamoja na sisi. Tuko tayari kufungua vinywa vyetu kunena, lakini pia tuko tayari kufungua fahamu yetu, mioyo yetu na imani yetu kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu tuseme amen. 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 Waraka wa pili wa kitabu cha pili cha Wafalme, kitabu cha pili cha Wafalme sura ya pili mstari wa 19 mpaka mstari wa 22. Bwana wetu Yesu asifiwe. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani yake, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya. Habari tunayoongelea inaongelea mji uliokuwa unaitwa Yeriko. Haleluya. Kianzia mstari ule wa 15 na kuonyesha kwamba mahali hapa ni Yeriko. Na hao wana wa manabii walikuweko huko Yeriko akimkabili. Walipomwona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Wakamwangalia, angalia, wako hapa pamoja nasi watumishi wako watu 50 walio hodari, waende twakuomba ukamtafute bwana wako, isiyo labda roho ya Bwana imemtwaa na kumtupa juu ya milima mmojawapo au katika bonde moja. Akasema, msiwatume. Wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya, watumeni. Basi wakatuma watu 50 na wakatafuta siku 3 wasimwone. Wakamrudia alipokuwa anakawia Yeriko. Akawaambia, je, mimi sikuambia msiende? Haleluya. Walikuwa wapi? Yeriko. Yeriko mnaikumbuka vizuri tangu Yoshua. Watu walipovuka Yordani, wana wa Israeli kuingia Kanani, walifika Yeriko. Ndio mji wa kwanza kabisa kwa sababu ulikuwa kando ya mto Yordani. Ni mji ulio karibu na mto Yordani. Mnafahamu habari za ukuta mkubwa ambao ulivunjwa wakati Yoshua na wana wa Israeli kwa tarumbeta na sanduku la Mungu lilobebwa na makuhani ulivyoangushwa kwa nguvu za mbinguni. Mnafahamu kwamba Yoshua alisema mtu yeyote atakayejenga Yeriko. Nakumbuka maneno hayo. Baada ya Yeriko kuanguka wakati wa Yoshua, Yoshua alisema mtu yeyote akijenga tena Yeriko, Yeriko itamgharimu kwa kuweka misingi yake kwa kufiwa na mzaliwa wake wa kwanza. Mnakumbuka hayo maneno. Na akasema tena ataweka malango ya Yeriko kwa kufiliwa na mtoto wake wa mwisho. Na mnakumbuka mtu mmoja, nimesahau jina lake, alijenga Yeriko. Wakati anaweka msingi, mtoto wake mkubwa akafa. Akawa na kichwa ngumu, akaendelea kujenga. Wakati anaweka malango, mtoto wake wa mwisho akafa, sawa sawa na neno la Yoshua. Sasa Yeriko wakati wa Eliya na Elisha, Yeriko ipo. Sasa sina hakika kama ndio hiyo iliyojengwa na jamaa kwa kufiwa watoto au walihamisha labda wakaenda location wakasogeza kidogo kando ya pale, sijui, lakini jina ni lile lile, inaitwa Yeriko. Haleluya. Kwamba walihamisha location pale palipobomoka wakati ya Yoshua, wakahamisha wakajenga kando. Si mnashasikia miji fulani inaitwa Old Shinyanga na New Shinyanga, Old Moshi halafu kuna New Moshi. Maana yake mji mpya ulijengwa kando ya mji wa zamani, hakuendeleza ule wa zamani, waliacha mji wa zamani wakajenga mpya. Kwa hiyo wa zamani unaitwa Old Shinyanga, halafu mpya unaitwa Shinyanga, nadhani ndio New Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama walifanya hivyo sijui, lakini kama hawakufanya hivyo, maana yake Yeriko tunayoongelea ni Yeriko ambayo Yoshua alisema isijengwe tena. Sasa ilijengwa, ipo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ilijengwa, ipo, hata kama walihamisha location, lakini waliendelea kuita Yeriko. Kwa bado wanaweza akapata tatizo la matamko ya Yoshua aliyosema Yeriko isijengwe tena. Matamko yale ya Yoshua ni matamko yalikuwa ya nguvu sana, yenye kutosha. Maana yake ni kama alisema kitu kinachoitwa duniani mji wa Yeriko hakitakiwi kuwepo. Ndicho Yoshua alikuwa anaongea. Yoshua alikuwa anasema duniani kusiweko na mji unaotajwa kwa jina la Yeriko, eneo hilo. Lakini baadaye ukajengwa na ukawepo. Wakati wa Eliya upo mji wa Yeriko, na Elisha na Eliya walipita hapo akivuka Yordani. Baadaye Elisha katwaliwa, Elisha karudi kaingilia Yeriko, na pale kulikuwa na manabii wamemwambia usijisumbue, huyu anatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Karudi tena, wakaanza kusema roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha alipofika Yeriko hapo. Baadaye wakamshawishi, sije kawa ninyi mnadhani amechukuliwa, kumbe ni roho tu amemnyakua, anaweza kuwa amemtupa kwenye mlima fulani, hebu tujaribu kutafuta. Akawaambia ameenda. Wakasema hapana, tujaribu tu tutafute. Akawaambia okay, kama mnataka kutafuta tafuteni. Wakaenda wakatafuta mabonde na milima wakamkosa, wakarudi. Akamwambia niliwaambia alishaenda huyo. Wakatambua kumbe huyu ni mtu wa Mungu sasa, na roho ya Eliya inakaa juu yake. Wakamgeukia sasa kumtazama kama mtumishi wa Mungu, kama nabii mahali pa Eliya. Wakaanza kumwambia matatizo ya muda mrefu ya mji wao. Na mimi nimeleta story hiyo kwa sababu nataka uone nguvu ya ardhi. Ardhi ikiwa imebarikiwa inastawisha watu wake. Ardhi ikiwa imelaaniwa inadhoofisha watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ardhi ile tangu nyakati za Eliya na za Yoshua alisema huu mji usiwepo. Kwa lugha nyingine, eneo lile alifanya liwe ukiwa wa miaka yote. Yoshua alimaanisha pale mahali pawe ukiwa, desolate area, pawe ukiwa wa miaka yote. Ndio tamko la Yoshua. Sasa watu hapa katikati wakapuuza maneno yale, wakadhani hayana nguvu, wakaenda kujenga mji mahali pamesemewa pawe ukiwa wa miaka yote. Kumbe wanajenga mji mahali pamesha laaniwa. Haleluya. Kumbe wanajenga mji mahali hapana Mungu, hapana baraka. Haleluya. Sasa wanasema hivi, wanamwambia Elisha, Bwana. Sasa wanamuita Bwana, wameshaelewa roho ya Eliya iko juu yake. Tazama mahali tunapokaa, wakimaanisha Yeriko yao ni pazuri. Maana yake ukiangalia kwa haraka haraka ni kama Lutu na Sodoma yake, panapendeza kama nini, kumbe pamelaniwa. Haleluya. Maovu yanayotendeka kwenye ardhi ile, Mungu ameshafuta ile, ni majivu kwake. Yeye anaona woto mzuri, vegetation nzuri, bonde zuri, maji. Mungu anaona majivu. Haleluya. Akaenda huko, kumbe hapana baraka. By the time anatoka pale, Alienda amejaa, alienda na mke, ana watoto, ana ng'ombe, ana mifugo, ana watumwa, ana wajakazi, kila kitu anacho. Siku ya kuondoka, malaika walimnyakua tupa nje juu ya milima huko, wakamsaidia tu na mabinti zake wawili na mke wake, tokeni. Mke akafika barabarani, akageuka nyuma, angalie mambo gani yanayoendelea huko, akawa nguzo ya chumvi. Kwa hiyo alikuja kuokoka peke yake akiwa na binti zake wawili na yeye peke yake. Hakuna ng'ombe, hakuna mtumwa, hakuna mjakazi, hakuna mbuzi, hakuna kondoo na nini, hata begi la nguo. Hakuna hata begi la nguo. Asante sana. Jina la Yesu libarikiwe. Ameenda mahali, hajui anaenda mahali pa aina gani. Sasa na hao wanajenga mji kwa kupuza. Wao si kwamba walikuwa hawajui, maana neno la Yoshua lilikuwa limeshaandikwa, linajulikana. Story ya Yoshua ilikuwa inajulikana. Alisema mtu asijenge hapa tena. Haleluya. Alisema mtu asijenge hapa tena, na atakayejaribu kujenga atafiwa mtoto wa kwanza wakati anaweka misingi. Na kitia kichwa ngumu akaendelea kujenga shingo ngumu, ataweka malango kwa kufiwa na mtoto wa mwisho. Ndio Bwana aliyejenga ikawa hivyo. Sasa watu wanaishi, miaka imeshapita, wameshasahau kwamba pale hapakutakiwa kuwa mji. Haleluya. Kwamba pale sio makao ya watu, pale pamekusudiwa ukiwa wa miaka yote. Wakaishi, wengine wakaanzisha na kilimo, wengine mifugo, wengine nyumba, nini nini, wakaishi. Sasa kilichowatatiza, kila wanachofanya kinaharibika karibu na kutarajia kupata matunda. Wanalima maana wanasema ni pazuri, hata ardhi kwa haraka haraka ni nzuri. Mahindi kama ni mahindi, kama ni ngano, kama ni kipanda, zinaota vizuri, nzuri nzuri nzuri. Kifika wakati sasa ndo mavuno yanatarajiwa, huelewi nini kimetokea. Mara vimekauka, vimenyauka nyauka, mara wadudu wameingia, mara kama ni matunda yameoza pale, vikonyo yanadondoka. Vitu vinaharibikia karibu na mavuno. Sasa wakaishi hali ngumu miaka yote, hakuna wanachopanda wakala matunda, hakuna kazi wanafanya wakapata matokeo ya kazi yao. Inaharibikia mahali fulani, inaanza vizuri, halafu mahali fulani nafiki inaharibika. Haleluya. Likawa ni tatizo la miaka mingi sana. Sasa watu wale walipogundua roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha, wakamwita akamwambia, tusaidie mtu wa Mungu, mtu wa Mungu tusaidie. Mahali tunapoishi, mji wetu huu, eneo letu hili ni zuri kama unavyoliona, lakini kinachotushangaza, tukifanya kazi hatupati matokeo mazuri. Tukilima hatuli matunda. Tukifuga mifugo yetu inakufa tu. Karibu tunategemea sasa tuanze kupata mazao, kinachotokea tukijui, mifugo inakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawauliza, maji vipi? Mnaweza kunionyesha chemchemi ya maji yenu inaanzia wapi? Wakasema twende ukaone. Wakampeleka kwenye chemchemi. Akawaambia, nipatie chombo kipya, na kwenye hicho chombo mweke chumvi, halafu mnipatie. Haleluya. Dunia iliyoharibika, nchi iliyoharibika, ardhi na anga iliyoharibika, Inahitaji chumvi na kwenye chombo kipya. Yesu alisema mtu yeyote akijiepusha na Himenayo na Fileto, haleluya, wale watu ambao wameharibika, wale watu ambao maneno yao yanaharibu kanisa, hayaifai hata dunia, na yameenea, yamekuwa kama donda ndugu. Wale mnaosoma waraka wa Timotheo, mtakijitenga nao anakuwa chombo cha kupata heshima kimfaacho Bwana kwa kila kazi njema. Haleluya. Na Yesu akasema divai mpya inahitaji kiriba kipya, chombo kipya. Paulo akasema imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Haleluya. Kwa anayeweza kuponya nchi iliyoharibika inayoishi kwenye laana ni mtu ambaye amegeuka kwa chombo kipya. Chombo kipya kikiwa na chumvi. Haleluya. Yesu alisema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Haleluya. Kwa hiyo wewe ndio chombo kipya, lakini wewe ndio chumvi. Haleluya. Maneno yako ndio chumvi. Bwana anasema maneno yenu yajae munyu, yakolee munyu. Munyu ni chumvi. Haleluya. Yamfae kila mwenye kuyasikia. Kwa ni kinachoongelewa hapa kubadilisha nchi inayozaa mapoza ni chombo kipya na chumvi. Kanisa la Mungu ni chumvi ya dunia. Watakatifu waliooshwa kwa damu ni chombo kipya. Kinahitajika chombo kipya kinachoweza kutoa chumvi inayoponya dunia. Chombo kipya kilichobeba chumvi. Jina la Yesu libarikiwe. Nchi inapona, ardhi inapona. Ndio maana nimeanza kwa kukuongoza maneno, ujitambue kwamba unapoongea maneno hauongei maneno ya watu wa kawaida. Maneno ya watu wa kawaida hayabadilishi kitu. Haleluya. Maneno yanayotoka kwa chombo kipya ndio yanaleta uponyaji. Maneno ya watu wenye imani, watu wanaojua kazi ya Kristo ya msalaba, wanajua mamlaka ya kazi iliyotendeka msalabani, wanajitambua nafasi zao ni nani, wanaweza kubadilisha mazingira, wanaweza kubadilisha hali, wanaweza kubadilisha adha ikawa furaha. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema leteni chombo kipya. Hapakuwa na namna yoyote ambayo ardhi ya Yeriko na maji ya Yeriko yangeweza yakalivuka neno la Yoshua, isipokuwa ni kwa ufunuo uliotoka mbinguni wa roho ya Eliya iliyo maradufu juu ya Elisha, kutenda jambo ambalo Mungu alipolitazama akaiponya nchi ambayo ilitamkiwa laana miaka mingi sana iliyopita. Haleluya. Nchi ambayo ililaaniwa kwa matamko ya Yoshua miaka mingi iliyopita, siku ya kupona kwake Mungu alimwangalia mtumishi wake Elisha, akaheshimu maneno yake, akagairi laana iliyotamkwa na Yoshua. Jina la Yesu libarikiwe. Nchi karudia asili ya uwezo wa kustawisha watu wake tena.
Uwezo wa kufanya watu wafanikiwe tena. Maana tangu Yoshua mpaka wakati huo Yeriko ilizaa mapoza. Aliyeijenga tu alifiwa kwa kitendo cha kuijenga. Na kama imejengwa Mungu hataki, unadhani wanaoishi ndani yake wangefanikiwaje? Mji uliojengwa kwa shingo ngumu ya mtu. Haleluya. Mji ambao umejengwa kwa shingo ngumu ya mtu, Mungu hataki, yeye anajenga. Unadhani waliokwenda kuishi humo wanafanikiwa kutokea wapi? Ni mpaka neno la Elisha, chumvi mpya, chombo kipya. Kitendo kile ni cha kinabii, kilikuwa kinalitaja kanisa. Kwa sababu Yesu ndiye aliyeita kanisa chumvi, na kanisa ni chombo kipya, kwa sababu kanisa halikuwepo kabla ya msalaba wa Yesu. Kanisa lilizaliwa kutoka kwenye ubavu wa Yesu kama bibi harusi wake. Kabla ya mauti ya Yesu hapakuwa na kanisa. Kanisa ni kiumbe kilichotoka kwenye ubavu wa Yesu kama bibi harusi wake mtarajiwa. Na kanisa kwa maana ile ni kiumbe kimetoka au ni mwanadamu mpya aliyetokea, ambaye ametokea nje tofauti kabisa na yule aliyeanguka. Ni Adam, ni ametokana na Adam mpya baada ya yule aliyotokana Adam wa kale aliyeanguka. Ni mbadala wa Adam aliyeanguka. Wakati utu wa Adam aliyeanguka umesulubiwa msalabani, alitokea Adam mpya kutoka kwenye ubavu wa Yesu. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa kanisa ni kiumbe kipya, kanisa ni chombo kipya, kanisa ni chumvi ya dunia. Ni kanisa ndio naweza kuandu, naweza likafuta vitu ambavyo vimefanywa na falme, vimekaa miaka, vimekaa karne nyingi. Ni kanisa ndio lenye mamlaka ya kutamka mambo yakabadilisha mazingira, yakabadilisha hali, yakabadilisha kila kilichokuwa kwa namna yote ile, kikageuka kikafanyika baraka kwa jina la Yesu. Ni kanisa naweza kubariki na watu wakabarikiwa. Ni kanisa naweza kubariki taifa na kanisa na taifa likabarikiwa. Ni kanisa ndio matamko yake yanaweza kaleta msamaha, damu za wasio na hatia zimwagika kwenye ardhi, Mungu akaangalia akagairi laana. Ni kanisa chombo kipya, haleluya, ambacho kimebeba chumvi. Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo nataka ujitambue. Nataka kufanya kitu kikubwa sana, kitu ambacho chaweza kubadilisha historia. Matamko ya Elisha ndiyo yaliyobadilisha historia. Kile chombo alichochukua Elisha akaenda kamwaga chumvi pale ndicho kilibadilisha historia. Historia ya kutokea Yoshua, Yeriko iliyolaaniwa haitakiwi kuwepo, haitakiwi kufanikiwa kwa matamko ya Yoshua. Matamko ya Elisha na chumvi pamoja na chombo kipya alichotumia ndicho kilichopelekea historia ya Yeriko ikawa nyingine, ikabarikiwa. Na Yesu siku moja kaenda Yeriko akafanya miujiza, akaponya mtu anaitwa Bartimayo aliyekuwa kipofu Yeriko, akaokoa familia ya mtu aliyekuwa mwenye dhambi, dhulumati mkubwa anaitwa Zakayo. Wokovu kaingia nyumbani kwake mjini Yeriko. Haleluya watu wa Mungu, haleluya. Yesu akapita Yeriko, akafanya maajabu Yeriko. Kwa sababu Yeriko sio ile tena isiyotakiwa kukaliwa na watu. Yeriko ni Yeriko ya wokovu.
Yeriko ambayo watu wanaweza wakaokoka. Yeriko ni Yeriko sasa ambayo ndani yake miujiza ya Mungu inaweza ikatendeka. Yeriko ni Yeriko ambayo vipofu wanaweza kuona, wenye dhambi wanaweza kuacha dhambi wakamgeukia Mungu. Yeriko ni Yeriko inaweza kufanya Yesu akaitembelea na Yesu akaigeuza akaibariki. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunataka ujitazame katika sura hiyo. Leo tunataka kufanya jambo la kimamlaka. Haleluya. Tukijua tu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tujitambue tu kanisa. Anza kujiona wewe ni kanisa. Dunia inakutegemea, nchi inakutegemea, mji huu tunaokaa baraka yake inategemea kanisa hili. Familia tunazotokea baraka yake inategemea kanisa. Haleluya. Sasa tukiishi mahali shetani ameweka kiti, je, huko kwingine patakuwaje? Haleluya. Tukiabudia mahali shetani ameweka kiti, huko kwingine kuna kuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusimame kama kanisa, tuchome moto kwa matamko hayo hayo, ardhi ipone kwa jina la Yesu. Kuanzia hapa tunapoabudia, kama kuna madhabahu iliwahi kujengwa wakati wowote, itawaka moto tu kwa jina la Yesu. Itawaka moto tu kwa jina la Yesu. Kama kuna neno lolote la kutamkwa, Waingereza wanasema kuspell, wananena maneno, Kiswahili nadhani wanatumia neno linaitwa kunuiza, kuspell, kunuiza. Kama kuna neno lolote limewahi kuwa spelled dhidi ya Gilgali, linayeyuka, na sana sana lisipoyeyuka litamrudia aliyelisema, litarudi kwake aliyelispell. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu inahitaji kitu kimoja tu, chombo kipya kiende kwenye chemchemi kikiwa na chumvi. Chombo kipya kilichobeba chumvi kiende kwenye chemchemi, mji unapona, ardhi inapona, hakuna kuzaa mapoza tena katika jina la Yesu. Hakutakuwapo kuzaa mapoza katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwepo kuzaa mapoza. Na mimi naomba kanisa liweze kukaa katika nafasi yake jioni leo. Tuna dakika si nyingi ambazo tutazitumia kuomba. Tutaomba kwa sababu tunajua kuna connection ya ustawi tunaokuwa nao na ardhi tulionayo. Kuna connection ya anga linalotufunika na kustawi kwetu. Kuna connection, kuna muunganiko. Haleluya. Kaini alipomuua Habili, Mungu alisema, ngoja nisome hayo maneno. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 13.
Mwanzo sura 4 mstari wa 11 mpaka 13 anasema, basi sasa, ngoja nianzie pale juu. Nianzie mstari wa 9. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Unasikia kiburi hiyo? Mtakiweza kujibu Mungu namna hiyo? Ameamua, kwa kweli ameamua. Anasema sitishwi na kitu, sitishwi na mtu. Haleluya. Mungu anamuuliza yuko wapi Habili ndugu yako? Anasema kwani mimi mlinzi wake? Sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu hajali mtu, hajali hata Mungu wala sauti yake. Mungu akasema, umefanya nini? Sauti ya ndugu yako inanililia kutoka katika nini? Ardhi. Kutoka katika ardhi sauti ya ndugu yako inanililia. Sasa basi umelaaniwa wewe katika nini? Umelaaniwa katika ardhi. Kwa masuala ya ardhi umelaaniwa. Yaani wewe na ardhi hamtakaa mpatane. Muda wote ardhi itakukataa. Muda wote ardhi itakufanyia kinyume. Haleluya. Mimi sifahamu, mimi naongea Habili hapa. Sifahamu wale wa mama na mabinti wanaotoaga mimba na kutupa. Sijajua kama na vile vitoto navyo vinalia kama Habili. Vinalia. Na sifahamu Mungu akisikia hivyo vilio nini kinatakiwa kuendelea kwenye maisha ya huyo mhusika. Haleluya. Kama vile vitoto vinalia vikimlilia Mungu, vinalia kutoka kwenye ardhi. Maana hakuna anayekufa akaenda angani. Wanaokufa wote ni hapo kwenye ardhi. Damu zote zinazomwagika ni kwenye ardhi. Haleluya. Laana zote, dhambi zote tunazofanya, uasherati huu wote unafanyika hapa kwenye ardhi. Madhabahu zote za mashetani na masakafara ya kishetani yote ni kwenye ardhi. Haleluya. Sasa kama vinalia namna hiyo, lazima sauti hii pia ipo. Damu inanililia. Mpaka hiyo kitu iishe, lazima turudi Waebrania sura ya 12. Ndio yenye nguvu pekee ya kuweza kuandu au kubatilisha hicho cha hizo sauti. Waebrania 12 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. 22 mpaka 24. Bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza ulioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Ni ile damu peke yake ya Yesu ndio inaweza kuundo maneno ya damu ya Habili, inaweza kuyafuta maneno ya damu ya Habili. Damu pekee yenye nguvu ya kuyafuta yasilete madhara yake ni damu ya Yesu. Nayo ilidondoka ardhini pia, ilidondoka kwenye ardhi, lakini uzuri ile damu pia iko mbinguni kwenye madhabahu ya mbinguni inanena. Haleluya, haleluya. Ni damu hiyo tu ikiitwa ndio inaweza kusaidia. Hakuna njia nyingine, hakuna ujanja mwingine. Kwa hiyo nchi zinakaa kwenye hali ngumu kwa sababu ya damu zinamwagika, na damu zingine hazina hatia. Haleluya. Maovu mengi yanafanywa juu ya ardhi na ardhi inaendelea kulaniwa, kama ardhi ya Sodoma. Walifanya matendo mabaya ya ulawiti kiwango cha Mungu akasema naenda duniani kule niangalie hiki kinachonifikia huku mbinguni ndivyo kilivyo kule chini. Akaenda Sodoma. Mungu aliachilia moto haujawahi kutokea. Eneo lote lile la ukanda ule lile Mungu aliwasha, nadhani aliachilia ule wa chini. Kuna moto fulani mkubwa sana huko chini ya ardhi, mara moja moja ukitokeza tunauita volcano, unatokeaga mara moja moja. Ule moto ni mkali mno. Nadhani Mungu alifungulia kidogo ule wa kule chini, halafu akanyesha. Biblia inasema akanyesha kiberiti kutoka mbinguni. Kwa ile ya kutoka mbinguni ikanyesha, ikakutana na ile iliyofunguliwa kutoka chini. Sodoma iliungua, mawe, udongo na kila kitu chake kilibakia majivu. Siku hizi kuna silaha kali hizo mnasikia zinaitwa nuclear. Nuclear ikidondoka inaweza kuunguza udongo wote. Yaani udongo, wewe unaona udongo lakini hujawahi kuona udongo umegeuka majivu. Yaani majivu udongo umewaka mpaka ukawa majivu. Nuclear inaweza. Bomu moja la nuclear inaweza kugeuza udongo kuwa majivu. Bwana Yesu sasa. Sasa ile kitu Mungu aliachilia ni zaidi ya nuclear. Ni kitu baraka Mungu aliachilia. Ikawa majivu yote kutokea chini. Kwa hiyo wakati yanapoa yakazama. Likatokea bonde. Wataalamu wanasema pale ndio mahali the lowest point in the world. Yaani duniani kote pale palipokuwa Sodoma zamani, siku hizi panaitwa Dead Sea. Kuna bahari inaitwa nini? Dead Sea Kiswahili chao anahitaji. Sio bahari mfu, hiyo ni tafsiri ya moja kwa moja. Inaitwa bahari ya chumvi. Bahari ya chumvi is the lowest point duniani. Iko futi 1200 chini ya usawa wa bahari. Na ukanda wote ule ambao na Yeriko imo ndani. Yeriko kwa upande wa miji ndio mji ambao ni lowest katika miji yote duniani. Yeriko iko lowest, ndio iko chini. Iko futi 300 chini ya usawa wa bahari. Yeriko. Yeriko ni futi 300 chini ya usawa wa bahari. Maeneo yote yanapimwaga juu ya usawa wa bahari, lakini Yeriko inapimwa chini ya usawa wa bahari. Futi 300. Pale bahari ya chumvi ni futi 1200 chini ya usawa wa bahari. Ni bonde kuliko mahali popote duniani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Paliungua pakawa majivu, palipopoa pakazama, pakawa bonde kuliko popote duniani.
Hiyo ni Mungu tu anasema nimeona wanaoyafanya, na walichokuwa nafanya pale, dhambi kubwa pale ilikuwa ni ulawiti. Hiyo tu Mungu alichukia. Na hayo si ndio tunazungumza hapa? Si ndio walioendelea wanaleta huku, wanaita haki za binadamu siku hizi. Wale wanaosema wameendelea ndio wanatuletea, halafu wanatuambia hizo zinaitwa haki za binadamu. Lakini kwa hizo hizo haki za binadamu Mungu alichoma nchi kwa hasira kali mpaka ikawa majivu. Kwa sio kitu kidogo. Tunataka baraka itokee kwenye nchi yetu na vitu kama hivyo vinatokea. Tunahitaji kuomba kama kanisa. Tunahitaji kubadilisha situation. Kanisa linahitaji kusimama mahali libadilishe situation, libadilishe mazingira hayo katika jina la Yesu. Kanisa liseme kitu. Kwa leo nataka tuombee nchi. Tunaanza na hapa tena. Nilisema jana tunaendelea na hapa tena. Agenda imebadilika lakini ni hapa hapa. Haleluya. Tunaendelea kuiponya ardhi ya hapa. Hatujui nini kiliendelea kabla hatujakuwepo. Najua tumeshaomba mara nyingi, lakini hii nayo ni ya leo. Haleluya. Najua tumeshapaombea mara nyingi, lakini na hii ni ya leo. Tatupaombee. Yaani hapa mahali pawe mahali pa baraka. Mtu akisema mimi nimeenda kusali Gilgali, maisha yake yanabadilika. Na kila mahali ambapo lipo kanisa iwe hivyo katika jina la Yesu. Na anga lake pia. Na tuombee mji wetu na viunga vyake katika agenda hiyo hiyo, ardhi yake na anga lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombee nchi yetu, ardhi yake na anga lake katika jina la Yesu. Na tuendelee kuiombea Israeli kwa maana ile ile, ardhi yake na anga lake katika jina la Yesu. Kwa maombi ya leo yatakuwa kutembea pia kama ya jana. Sasa kwa sababu tumepanua wigo, jana tulikuwa tunaombea compound yetu tu pamoja na Israeli. Leo nimeongeza wigo, nazungumza na Mwanza yote, nazungumza na Tanzania yote. Haleluya, pamoja na Israeli. Kwa hiyo ukiomba utaombea na maingilio ya kanisani kwetu. Maingilio, sema maingilio. Hizi njia zote zifunguke kwa jina la Yesu. Zilete watu na zilete baraka. Maingilio yote, hii inatokea huku, nyingine inatokea kule, nyingine kule, nyingine kule, nyingine. Maingilio tunayabariki kwa jina na tunayafungua katika jina la Yesu. Kwa ajili ya kila kilicho kizuri na watu wazuri kuletwa kutoka huku kokote wanakotokea. Haleluya. Tapanua wigo. Sasa kwa sababu hatuwezi kwenda kote, tutatamka. Tukiwa tunaomba kwa kuzunguka hivyo hivyo, tutaitamkia Tanzania, tutaitamkia Mwanza, na hili ziwa tutalitamkia kwa jina la Yesu. Yako mambo mengi yanaendelea kwenye hilo ziwa, nalo tutalitamkia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Na vitu vya kishetani vife. Vife. Naomba tusimame. Inua mikono mbele za Mungu. Sema, Mwenyezi Mungu, ninajiweka wakfu mbele zako. Ninaomba mafuta mapya ya Roho Mtakatifu. Elisha alipokea vazi lililotoka kwa Eliya, likamdondokea juu yake, likampa nguvu maradufu ya Eliya alivyokuwa. Mimi naomba lile lililoko juu ya Yesu Kristo Kwa upako wa Roho Mtakatifu lije juu yangu kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa sababu najiandaa sasa kutoa matamko ya nguvu, kutoa matamko ya mamlaka. Ninaomba katika jina la Yesu, vazi lile la Roho Mtakatifu linifanye chombo kipya, linifanye chumvi kwa ajili ya Gilgali, niwe chumvi kwa ajili ya Mwanza, niwe chumvi kwa ajili ya Tanzania. Matamko yote takayotamka yakapate kuiponya nchi, ardhi yake, anga lake na maji yake, katika jina la Yesu. Nasimama katika mafuta mapya na upako mpya na kwenda kwa mamlaka hiyo kuyatamka hayo kwa nguvu na kwa neema katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa u juu yangu, unahuisha maneno yangu, unayatilia mamlaka, unayatilia uwezo, unahuisha imani yangu, unaipa ujasiri, unaipa uhakika kwamba kila nalosema linakuwa katika jina la Yesu. Nitaua falme, nitaua falme na mamlaka na kazi zake na matendo yake kwa jina lenye nguvu la Bwana Yesu. Amen. Naomba tutawanyike tuanze kuomba.